Nikusaidie kuandaa futari.
Yaani ukisikia laana ndo hii. Yaani wewe unisaidie kuandaa futari mimi. Hivi wewe futari unadhani kitu cha mchezo mchezo eh? Tambua hii ni futari kwa ajili ya kufuturu watu waliofunga. Si unanielewa?
Mama, na mimi ni mmoja wapo nimefunga.
Yaani wewe umefunga wewe. Hivi unamtania Mungu sana wewe. Nisikilize nikwambie, Mungu huwa hataniwi. Si unanielewa? Mungu huwa hataniwi. Hivi kabisa umeamua kujishindisha na njaa? Wewe kabisa? Zambi, yani hapo ulipo unanuka zambi. Manake katika watoto wangu wote ila wewe umenishinda tabia. Manake umalaya wewe. Eh? Pombe wewe. Sijui kudanga sana leta nini wewe. Kila kitu wewe, kibaya kibaya cha zambi zambi wewe. Leo unaniambia umefunga. Nisikilize. Kwanza naomba uende ukarudishe hiki kijola ulipokitoa. Kwa sababu mimi sija kukuona hata siku moja uvae kijola wewe. Na hata kwenye mabegi yako wewe, kwenye nguo zako huna kijola wala huna dela. Leo unazima kijola cha watu eti mradi uje udanganye mimi umefunga. Wewe. Hivi Sofia wewe unamuelewa kweli? Nisikilize nikwambie. Mimi nishakwambia iftari ustahili wewe kuipika. Nitaipika mimi mwenyewe. Na hapa mimi sio kwamba nafanya masiala. Napika iftari kwa ajili sisi tufuturu ambaye tumefunga. Alafu wewe sasa eti na mimi nimefunga. Wewe usizani masiala wewe. Usimchezee Mungu. Kufunga unaweza ukafunga wewe? Eh? Hivi juzi tu hapo umetoka kufanya fanya maasi huko. Leo hii unakuja, nani ambaye hakujui wewe kwamba wewe mvaa uchi? Ambaye hakujui wewe kwamba wewe mtembea uchi hapa ni nani? Yaani katika watoto wangu nyinyi wote nyinyi, wewe umenishinda. Kwa sababu maovu yote unayo wewe. Pombe wewe. Sijui kwenda siku wanaita siku danga wewe. Kuvaa vinguo vya uchi wewe. Leo hii eti na mimi nimefunga nipike iftari, wewe mtoto koma.
Basi. Samahani. Sofia, naomba nikusaidie kuchambua.
Hivi ni kwamba hujamsikia mama anachoongea au ni vipi? Eh? Yaani sasa hivi mama ametoka kukwambia nini? Vimepanda kichwani vishapotea. Nisikilize Neema, hapa ulipo unanuka dhambi. Tena unanuka janaba. Yaani ni dhambi zilizokujaa hapo. Halafu unataka ushike, yani usaidie kazi ili iweje? Ili utulishe uchafu wako.
Lakini kwani huyo malaya kahaba akibadilika Mungu haoni moyo wake? Hivi kwa nini iliwekwa toba?
Hayo maneno ungeongea kipindi kile watu wanakuhimiza. Neema, tunaomba utuachie waume zetu. Neema, tunahitaji familia zetu zirudi pamoja na sisi. Neema, unatuharibia familia. Ungeenda kuwahubiria huko. Eti sasa hivi ndo unajikuta yani unajua nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa kabisa. Alafu dada yangu hujafunga kitu. Yaani kwa Mungu haihesabiki kabisa funga yako. Mungu hahesabu funga ya malaya. Mungu hahesabu funga ya changudoa kama wewe. Alafu usichokijua tu, janaba inakaa mwilini kwa siku 40. Na kushangaa wewe mwenzangu, juzi tu umetoka kitambaa cheupe, mguu mosi mguu pili. Leo hii tuambie umefunga. Na hilo janaba lako uje kutushikia mchele. Unataka utulishe nini? Uchafu? Au ujue mama, nashindwa kumuelewa huyu. Yaani Neema nashindwa kukuelewa kabisa.
Kwanza mimi namshangaa. Haya, kinachokufanya wewe ulie nini? Kinachokufanya wewe ujilizelize kitu gani? Eh? Haya unaambiwa unahisi unasingiziwa au? Hebu kwenda bwana na dhambi zako usinitie katika majaribu mimi. Nikaja kufungua bure nikaonekana nimekupiga.
Anataka tutie dhambi.
Nenda bwana.
Tena mama, kingine, hayo machozi yake angikopo anayaonesha huko mtaani wakati watu wanalilia waume zao. Neema, tuachie waume zetu. Neema, ulikopo unaajibu tu jeuri na kupita. Eti leo hii unakuja kulilia humu ndani ambao watu tunakujua fika we ni mtu wa aina gani.
Usiniangalie. Toka.
Kutuharibia tu funga zetu.
Halo.
Oya oya, mambo vipi?
Poa, mambo?
Poa, mbona mnyonge vipi? Kuna nini?
Amna. Amna kitu.
Ah, poa. Sasa vipi? Kama kawaida basi kila siku tutapokutana.
Ah, Masudi, mi siwezi kuja.
Sasa huwezi kuja kwa nini sasa? Una shida gani?
Amna shida, lakini siwezi kuja tu.
Sikiliza bwana, wewe njoo bwana, kwani kuna shida gani? Unaumwa au?
Siumwi, ila siwezi kutoka mwezi mzima huu. Sitoki.
Okay, anyway poa, kama uko busy leo haina noma fresh. Basi kesho basi muda kama huu uje pale pale, chukua boda bwana.
Nielewe. Mwezi mzima sitoki. Wewe hujui kama kuna mifungo? Hujui kuna mfungo?
Oya Neema, ina maana unazunguka zunguka kote, ina maana kwa sababu mwezi wa Ramadhani au sasa wewe una mwezi wa Ramadhani wapi na wapi?
We vipi? Nimefunga mimi. Hebu acha mambo yako bwana.
Umefunga nini bwana Neema bwana? Wewe funga yako yani kwa wewe nikwambie kitu, wewe funga yako Mungu apokee. Yaani funga yako hata juu ya mwembe sababu zako hazifiki. Kwa hiyo sababu ya Mungu itafikaje?
Masudi, kama umepiga hii simu kunikejeli, kunidhihaki, nakata. Alafu Mungu haangalii muonekano, anaangalia moyo.
Sikiliza bwana, hebu acha masiara. Mimi najua hujafunga hata kunikazia bwana na wewe bwana. Hebu sikiliza. Hebu chukua boda chapo njoo, mimi na 100,000 hapa fresh. Mbona kama kawaida leo sikusumbui hata kwenye hela yako vipi?
Hata ingekuwa milioni baba, siji. Nimefunga, nipo kwenye mwezi wa toba. Hebu basi niache, usiniharibie funga yangu.
Mama, njoo. Mama njoo.
Nini wewe?
We njoo bwana.
Watu tunashtuana sisi nini? Eh?
Yaani mama, taratibu ninavyokuambia hapa, huyo mwanao anajiita mfungaji. Yupo anaongea na mabwana zake tena kwa mahaba mazito.
Unasemaje wewe?
Twende ukajionee mwenyewe. Yupo nyuma ya gari huko. Ana.
Yaani Neema anaongea na mabwana zake.
Mama, nini tu?
Naenda kumchamba huko huko. Ngoja nikamchambe. Haya. Haya tena wewe. Wewe tena. Uliofunga. Mimi nimefunga. Hivyo Neema, hebu naomba nikuulize kwanza. Wewe unaniona mimi kama mtoto mwenzako eh? Eh? Yaani unaniona mimi kama mtoto mwenzako vile unavyomuona Sofia au unavyoona watoto wenzako huko? Na unaamua tu kunichezea chezea, ni kunichezea chezea akili yangu, unanidanganya eti nimefunga. Wewe unajua kujua kufunga wewe? Neema. Kufunga sio masiala. Kufunga sio masiala kabisa. Umefunga wakati unaongea na mabwana zako wewe? Eh?
Wewe mama si anakuongelesha mjibu? Mbona jeuri wewe?
Hebu naomba nikuulize. Wewe umefunga au umerudishia? Kwa sababu mimi ninavyojua mtu aliyofunga hawezi kuongea na mabwana hata siku moja, kwa sababu wewe ndio uliosema kwamba umeachana na mambo yote na umeingia kwenye swaumu. Swaumu yenyewe ndio hiyo. Na kuuliza swaumu yenyewe ndio hiyo.
Tena mama, nakwambiaje unaongea kwa vile hujamuona wakati anaongea. Laiti ungemuona anavyoongea, miguu yako yote ingeisha nguvu mama. Alafu kingine inavyoonekana dada anaegeshia, yani anaona kufunga ni kama kopo la kombolela, tunaliweka hapo, tunaenda kujificha, muda wote linabutuliwa, tunajificha tena.
Yaani inamaanisha huo uchafu wake anaufanya tu kwa vile huu mwezi mtukufu. Akimaliza mama anarudi tena kitambaa cheupe, anaanza kudanga. Hapo kwenyewe ananuka zinaa.
Sasa mimi nasema hivi, maanake naona kabisa kwamba wewe unafanya masiala. Wewe unaamua kutuchezea humu ndani. Kujifanya wewe umefunga, kujifanya wewe Neema. Kufunga usitanie, kufunga hakutaniwi. Nakwambia kabisa kufunga hakutaniwi. Tena kuna bahati sana leo. Yaani una bahati, mimi sitaki kuiharibu saumu yangu. La sivyo ningekupiga ngumi ya shingo wewe ukatapika kolomelo. Nakwambia kabisa. Si ulikoje hili? Na leo futari ya uli. Hafuturu Sofia huyu tusimpe futari leo.
Imeisha hiyo.
Tusimpe futari kabisa.
Hivi Sofia, haya wewe kuanzia lini umekuwa msaidizi wa Mungu kwa kutoa hukumu? Kuanzia lini? Alafu kabla ya kutoa kibanzi changu, kumbuka una boriti. Toa hiyo boriti yako ndio uone kibanzi changu. Sofia, mimi sikufungi wewe. Eh? Sifungi kwa ajili yako. Yupo ambaye mimi namfungia, ni Mungu wangu. Wewe hujui hata hesabu ya nywele yangu wewe. Hujui hesabu ya nywele yangu. Kwa hujui pia na dhambi zangu na maovu yangu huyajui. Iwe mwanzo na mwisho.
Usigombane Sofia, achana naye huyo bwana.
Kaa ujitafakari, unafunga. Unafunga juu ya nini? Unamfungia nani? Kusudi lako la kufunga ni lipi, Sofia? Usifunge kwa kuhukumu watu. Tuheshimiane. Mama kashasahau kuongea. Astaghfirullah. Sofia, ni nini iko? Eh? Mtakatifu. Umeshindwa kuvumilia haya masaa mawili yaliyobaki? Saa 10. Eti wewe uliyejipa cheo cha uwenyekiti wa Mungu. Haya, mimi malaya na wewe mwenzangu unayemdanganya Mungu umefunga. Ukiwa peke yako mambo kama hayo unafanya. Nani mwenye dhambi? Nani mdhambi?
Ila dada, bora hata mimi niliokunywa maji kuliko wewe malaya mchafu, kahaba. Jiji zima linakutambua we ni nani. Yaani hapo ulipo unanuka dhambi, unanuka zinaa. Kwa hiyo bora hata mimi Mungu anaijua funga yangu kuwa leo nimeshindwa kukaza. Kwanza ndo kwanza leo tu nimekunywa hayo maji.
Haya sawa, mimi malaya. Lakini mwezi huu nimemaanisha na nimekusudia, nimefunga. Wewe ambaye sio malaya, maana nakuona mwenzangu mpaka umri huo bado bikira, umelishikilia neno la umalaya wangu. Haya, mimi malaya na wewe sasa hii haijaisha mpaka iishe, naenda kumwambia wewe mama yako.
Danema, usifanye hivyo. Danema, unajua haki ya Mungu, haki ya Mungu. Mungu hapendi. Danema, naomba usiende kumwambia mama. Alafu tena kingine Danema, unajua mimi mdogo wako, usifanye hivyo. Mama atanisema mwenzako.
Wewe una la kumalizana na mimi wewe?
Lipi? Kwanza wapi? Mimi na wewe ushoga kuanzia lini?
Lakini kumbuka mimi ni mdogo wako.
Nisiende kumwambia.
Haki ya Mungu mimi sikusemi tena. Haki ya Mungu, Mungu ananiona. Haki ya Mungu na mtume. Simwambie tena.
Sofia. Usijali. Nitafikiria.